My name is Caroline Mogure, assisted by my camera person Faith Celine Ekoto. Welcome to the broadcast. And we start off our bulletin with the ongoing doctor strike, where the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union maintains that they will not return to work until they finalize negotiations with the government over the 2017 CBA and agree on a back-to-work formula. On its part, the government, through the head of public service, Felix Koskei, has questioned how the CBA was arrived at without the involvement of Treasury, who are supposed to advise on whether its implementation is sustainable. The public is now caught between the medics and the government.
Citizens have expressed their views on the ongoing doctor strike, who say they will not return to work until they conclude negotiation with the government over the 2017 CBA together with the working formula.
Mimi na support madaktari kwa sababu serikali iliwagiza pesa yao na ni muda mrefu sana. Serikali wapatie pesa yao au ni madaktari waendelee kukoma kabisa, wasirudi nyuma ati nini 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 nini. Wenye wanataka kuwapiga tear gas wenyewe shauri yao, na wakiwapiga tear gas nani atawatibu?
In Eldoret Town, Uasin Gishu County, doctors were blocked by a group of people but proceeded with the protest after negotiation as KMPDU met in Nairobi to discuss on how they will proceed with the protest every Tuesday in the city.
Kwa majina ni James Mahano, naongelea swala ya madaktari. Kwa madaktari wengi, hata ukiangalia pesa ambayo wanawalipa hiyo inawatosha, kwa sababu ukienda hospitali utaandikiwa dawa na kutuma kwa chemist ambaye yeye amefungua yeye mwenyewe. Kwa hiyo pesa ambayo unamlipa 70,000 hizo zinamtosha, kwa sababu wao wengine wako na kazi zao wenyewe wamejiajiri. Sasa unataka tu kunyanyasa watu, kama wamechoka na kazi waende wakae nyumbani waajiri watu wengine, sababu sisi tunaumia.
KMPDU officials say they will not end the strike until their demands have met, accusing Inspector General of Police Japheth Koome over his directives to police officers to deal with striking doctors.
Mimi ni Oleminyaka Samuel. Mimi yangu ningependa kusema hivi. Sababu hii madaktari ukiangalia wale wanaleta siasa katika kazi ni wale wakubwa wakubwa, na hii madaktari inaleta siasa, ukiangalia wako na private hospital zao, hata wakikosa kazi kwa serikali wako tayari na kazi. So mi ningependa kusema we rais, angalia hii watu yenye iko na siasa kwa kazi, peleka wao nyumbani wafanye kazi kwa hospitali zao. Tujue nikitoka hapa nikienda private nimkute huko. Kuna watu ingine imesoma iko na karatasi imengoja kazi, wako specialist, lakini hakuna kitu wanafanya, wako nyumbani. Mambo ya kuleta siasa mara wafute Nakhumicha, hiyo ni siasa mtupu.
Now the KMPDU official criticized the government for failing to call them on the negotiation table to resolve the matter. As the government continued to battle with the doctors, citizens across the country continue to suffer due to lack of medication.
Sasa mimi nasema serikali wakitaka mambo mazuri wacha walipe pesa, hata wakiwalipa miezi 2 warudi kazi, na hii ingine watawalipa baadaye, lakini waendelee na mambo ya kazi. Kwa majina ni Titus Asman.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.